Tafakari haya: unaingia kazini, unahudhuria kikao cha kujadili masuala muhimu, kisha unalipwa karibu shilingi 179,000. Sasa hii sio ndoto. Mwakilishi mmoja wa wadi katika kaunti ya Marsabit anapata kitita cha karibu shilingi 179,000. Kuna jumla ya wawakilishi wa wadi 34 kwenye kaunti ya Marsabit. Ukijumlisha mishahara yao, kaunti hiyo inalipa zaidi ya shilingi milioni 1 kwa mwezi. Katika kipindi cha miezi 6, wawakilishi wote wa Marsabit walikuwa wamepokea zaidi ya shilingi milioni 36. Kaunti ya Vihiga kwa upande wake inatumia shilingi 18,000 kwa kila mwakilishi wa wadi kama marupurupu ya kuhudhuria vikao vya kamati ya bunge. Ukilinganisha kaunti hizi mbili, mwakilishi wa wadi katika kaunti ya Vihiga anapata karibu shilingi 161,000 chini ya mwenzake katika kaunti ya Marsabit. Tume ya mishahara nchini imeweka kiwango cha shilingi 124,800 kama kiwango cha juu zaidi kulipwa kama marupurupu ya kuhudhuria vikao vya kamati kwa wawakilishi wa wadi kila mwezi. Kaunti nyingine ambazo zimeonyesha umahiri wa kuwatuza wawakilishi wake wa bunge na kuzidisha kiwango kilichowekwa ni Migori, Samburu, Homa Bay, Trans Nzoia, Kisumu, Kisii, Mombasa, Pokot Magharibi, Nyeri na Kericho. Tume ya mishahara ilifanya utafiti wake wa matumizi ya fedha kwenye kaunti kwa kipindi cha miezi 6, ambapo ilibainika kwamba Homa Bay ilikuwa imetumia shilingi milioni 122 kwa usafiri na kusalia na shilingi milioni 8 pekee kwa matumizi ya usafiri kabla ya kumaliza mwaka. Kaunti ya Nakuru ilitumia shilingi milioni 197 kwa usafiri, inafuatwa na Bungoma ambayo ilitumia shilingi milioni 189. Kaunti ya Kwale ndio ilitumia kiwango cha chini zaidi kwa usafiri kwa kutumia shilingi milioni 12 kwa kipindi cha miezi 6, ikafuatwa na kaunti ya Narok ambayo ilitumia takriban shilingi milioni 14 kwa usafiri. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.